Ya swala la Mbowe na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi. Huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba. Na hili jambo zito, nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Ukija kuleta habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.